Hivi mnakajua kale kawimbo kama Kigoma. Hem, twendeni kitu. Twendeni kwa pamoja. Kigoma. Kigoma. Tuwape nini? Salamu. Kigoma tuwape nini? Salamu. I love you. Yanga. Daima mbele.
Baada ya mchezo huu mnaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club. Wao wanasema pointi 3 za ubingwa mnazo nyinyi, kwa maana wamebakiza pointi 3 ili watoe ubingwa. Wanasema pointi 3 zao mnazo nyinyi.
Alafu labda mimi nikukatishe tu. Yaani katika hizi timu mbili, yaani huyo Simba huyo unamzungumzia. Yaani nakwambia anaiogopa Yanga kuliko nyinyi mnavyofikiria, na ndio maana wanakuwa wanatumia maneno mengi tu, yani ili mradi tu kufunika funika tu wana Yanga tukae tikinyonge eti mikono muda wote mikono kwenye mashavu kama stendi za baskeli na mapikipiki. Lakini nawaambiaje, sisi Simba hatuwaogopi na hatujawahi kuwaogopa, isipokuwa wao huwa wanatumia ujanja. Ukiona Simba kashinda kwenye mchezo wa Yanga, hajatumia uwezo wake kabisa.
Kweli wakipanga wapange tu ratiba muda gani?
Mimi nikwambie, yani Yanga inapokwenda kucheza na Simba, yani naweza nikachukua hata huyu wewe si mwana Yanga, sema hujazi hapa, nikamwambia panga kikosi, anapanga kikosi kinaingia uwanjani kucheza na Simba na kinashinda.
Watuambie watu wacheza muda gani?
Labda nikwambie hivi, yani tunapokwenda kucheza na Simba, kwanza yeye mwenyewe anatuogopa kila siku. Mimi nawaambia, yani kwanza wale kwanza wao wenyewe wanajijua wao ni wakimbizi, tumewastiri tu sisi Yanga Africans kila siku. Hivi nembo waga muioni?
Tunaiona. Neno lolote kwa mashabiki.
Unaiona neno Tanzania?
Neno lolote kwa mashabiki.
Neno Tanzania unaliona, lakini Tanzania kaangalia logo ya wale wenzetu kama ina hili neno la Tanzania.
Naliona.
Wao ni wa wapi? Watuambiage. Baada ya kuwasema sana, mwisho wa siku ndio wakatoa vile mijezi sijui na mirangi gani
Maandishi yamewekwa nyuma.
wanaweka
Maandishi yamewekwa nyuma. Sijui visiti, sijui visiti dada, sijui nani dada yangu,
Visit Tanzania. Visit Tanzania. Je, ile logo yenu ya wapi? Au mpaka tuwaseme sana?
Nani nini dada?
Visiti si dada, sijui nani kule kaekwa nyuma kule.
Dada ndio nani kwani?
Si Simba ndo dada, ndio maana nembo yake imewekwa nyuma kule.
Wamewekaga eti jezi inatoka.
Sisi dada visiti, visiti, visiti dada.
Unaona huku wanaume kuna maandishi hapa nyuma, kuna maandishi. Hasa kwa nini mwanaume ukubali kuvaa nguo alafu umewekewa maandishi hapa kwenye ngongingo?
Alafu sikiliza wewe. Ile haitwi visiti, ile inaitwa zisi dada.
Kwa nini uvae nguo?
Inaitwa
Zisi dada Simba.
Kigeregere na Makianga, neno lolote kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo unaofuata?
Baba, yes. Young Africans, mimi niwaambie kwamba tuendelee kuwa na umoja na kuamini klabu yetu ya Young Africans, kuisapoti, tujiandae kwa sapoti kwenda Kigoma hapa leo Tabora. Ndugu zangu, mashabiki wenzangu, unajichanga changa, unaweka ratiba zako vizuri, tuingie uwanjani tusapoti. Unajua fainali ina mambo mengi na shabiki ni mchezaji wa ngapi? Wa 12.
Wa 12.
Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu tujiandae kwa wingi, tuende tukaujaze uwanja kule Kigoma kwa ajili ya kuisupport, kuipa nguvu timu yetu. Hakuna kurudi nyuma. Daima mbele.
Mimi kikubwa nimalize kwamba kwanza nashukuru wana wa Tabora. Yaani witoni kwa mzuri sana kwa sababu ukija kuangalia uwanja leo, uwanja umesheni watu wengi, takribani watu kibao, kwa sababu kwamba Yanga hapa Tabora kwa anaangalia kwenye runinga tu, au mwingine anakuja hapa kwenda Mwanza hapa, lakini watu wa Tabora wenyewe kwa wenyewe waloko hapa, kwamba leo nimewashukuru sana kuipa support Dar es Salaam Africans kwa ujumla. Kikubwa zaidi kwamba kikubwa kingine kwamba naomba twende tukajazane uwanja wa Kigoma kule ambao tunaenda kumnyoa kule Azam. Tutakapomnyoa Azam tukichukua kombe letu, basi mambo yataenda shwari. Mambo yataenda shwari.
Shwari.
Mambo yataenda shwari.
Shwari. Wakuria.
Piga kelele kwa Yanga yake.
Jamani, Yanga Wakuria hapa Tabora si wapo?
Kelele kwanza kwa Yanga yake. Ndio.
Haya, ntare manyire iyanga nishia, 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 ntare manyire iyanga nishia.
Inaenda kwenye inarudi kimataifa. Unaonaje tathmini yako katika
Tathmini ndio kama hivyo, tumeshajipanga kama unavyoona usajili unaendelea kusajiliwa. Tunafanya usajili wa nguvu kulingana na Na mashindano tunayokwenda kuyashiriki klabu bingwa, kunahitaji watu wapambanaji, wachezaji wetu pia hawa wanavokaa pamoja kwa sasa hivi, ina maana wanaendelea kujenga kikosi kinaendelea kutengemaa kwa wachezaji wanaoendelea kuongezwa na imani msimu ujao sio kwenda kushiriki, sio kwenda kusindikiza, tunaenda kwa ajili ya kwenda kulibeba kombe la klabu bingwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Hiyo imeisha, na naomba haya maneno niliyoongea watu wahifadhi. Tukutane msimu ujao kwa ajili ya klabu bingwa. Hii ndio Young Africans bwana.
Kila la heri.
Ewa. Safi.
Mluzi kidogo.